Na hii dunia kuna watu wanatatizanga familia zao. So apparently huyu bwana anakunywa, he loves his bottle. Ulevi ni starehe yake.
Ni mtu akamnyweso.
Na mke amemwacha afanye anavyotaka.
Yes.
Sasa mke anasema kwamba as much as he can drink and do whatever it is that he wants, familia yangu inateseka. Familia yangu inahangaika.
Yes.
Bwana anakuja kwa nyumba, Munai anakuja amelewa chakari. Akikuja inakuwa ni vurugu na vita kwa nyumba. In fact, anasema the last time waligombana alisema hata wa watoto sio wake, wamejaliwa watoto watatu.
Kuja na matusi.
Akasema hata watoto sio wake, akamuita mke wake kahaba, akavuruga kila kitu.
Yes.
Asubuhi aliamka, malaika wa Mungu. Malaika anasema kwamba shetani ashindwe.
Shetani huyu.
Shetani ashindwe.
Mimi nikasema watoto sio wangu. Nikasemaje? Mimi mtu mzima? Ai, hapana, hiyo ni pombe.
Anasema mpaka watoto una mwingine anakaa sijui na pua nini, huyu mwingine kichwa anakaaje, huyu hata rangi sio familia yetu.
Kesho yake watoto wangu nawapenda sana.
Kesho yake mke wangu mpenda akinisameheni sana, na anasema kwamba it has been an unusual occurrence.
Pole.
Ni tukio la mara kwa mara. Anaweza kuja na matusi kibao, kesho ni mpole, ni pombe.
Ni pombe. Ni pombe. Amuelewa tu Tina, si yeye peke yake Tina. Hizi
Ni wakati wa Swala Kuu.
vitu kama hizi Tina ziko kwa nyumba nyingi sana. Unajua Tina, kuna vitu zingine unaekanga ndani, ukishaonja ndio unaona acha uzitoe sasa.
Hata sisi tumelelewa kwa nyumba ambazo watu wanakunywa pombe, hatujawahi ona vitu kama hizo.
Wewe unakaa pale unaona mtu wako kazi yako wewe ni kutafuta, yeye ni kumaliza.
Ndio nakuambia hata sisi tumelelewa kwa nyumba watu wanakunywa pombe, hatujawahi ona vitu kama hizo. Munai, unakunywa pombe kwa sababu ni pombe yako.
Watu ni different Tina.
You let your family be at peace. You let your house be at peace.
Kuna watu Tina ni manager, madirector wakubwa kubwa kwa hizi makampuni unaonanga huku. Nyumba yao Tina mambo ni hivyo hivyo. Mjinga akuja tukane watu, tukane watu, tukane watu, kesho yake I'm sorry mpaka tuanze piga magoti. Oh, ni shetani, ni pombe, unajua pombe sio maji.
Kama pombe sio maji, imekushinda rafiki, wachana nayo.
Yes.
Kama sio maji na imekushinda, wachana nayo.
Niaweke tu bwana wake kwa maombi Tina.
Maombi gani? Maombi gani? Kuna vitu zingine.
Kwani uamini maombi siku hizi Tina wewe na wewe?
Maombi gani?
Unajua Tina unaweza ombea mtu na mtu abadilike.
Let me tell you. Naamini maombi Munai. But mimi naambianga watu please, kuna mahali usipeleke maombi. Because the only person you can pray for is someone who is willing to change and who is willing to listen. Kuna mashetani mengine ya watu ya kutoka kwao, usiombe tafadhali.
Walevi pia hubadilika Tina, wanaombewa wanabadilika.
We!
Waweka bwana wako kwa maombi tu.
Maombi gani Munai?
So unataka fanya nini Tina? Atatoroka hiyo nyumba?
Stop drinking. That is the only solution.
You can't stop me. You can't stop me.
Wacha pombe.
Ulinipata nikikunywa. Si ulinipata nikikunywa?
So you'd rather ukae na pombe yako na upoteze familia yako?
Mambo ni polepole tu, yani unaenda ukiambia mtu mdogo mdogo.
Nimekuuliza swali Munai. Would you rather you lose your family because of your alcoholism?
Kuna mtu anaweza kuambia chupa hawachi, mkitaka muende.
Would wataenda.
Hawata waende wapi?
Munai, ni watu wangapi wamepoteza familia yao kwa sababu ya pombe? How many stories have you heard?
Na Tina ni wangapi Tina wanapitia hizi vitu na bado familia iko?
Ni Munai, nimekuuliza swali. Don't justify nonsense, Munai.
Ni wengi sana Tina, labda pale unakaa ndio vitu kama hizo zi happen.
Don't justify nonsense.
Mimi pale niko Tina, vitu kama hizo zinaendelea. Mtu anatukanana huko leo, nasikia ni ule number 17 anatukana watu, number 18 leo anatukana watu, number 4 huko chini leo amewaka ametukana na bado wako.
Wala kama unaishi maisha kama don't you think kuacha pombe is a solution for everyone?
Ni sasa lakini sio rahisi hivyo vile unafikiria Tina.
Pombe kwanza kabisa haikunoneshi Munai. Haina afya, poa, I mean haikusaidii kiafya.
Kuna mwingine ndio starehe yake Tina.
Sikatai. But which is better, starehe yako ama amani yako kwa nyumba yako na watoto wako? You would actually choose alcohol over your family?
We.
Utachagua pombe over your family?
Si ati hivyo, ni pia hao waelewe Tina, mambo ni mdogo mdogo.
Utachagua
Nikiwa sober sina mambo na hao.
pombe over your family?
Kama ukiwa sober huna maneno na hao Tina.
Hey.